أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Lengo refu kidogo hilo, lakini aya sio nyingi, isipokuwa kuna aya hapa refu kwelikweli. Wa qul lilmu'minina ni miongoni mwa aya ndefu pia katika Qur'an. Ukichukua ile ayatu daini al-Baqara na ile ya Ahzabi na hii wa qul lilmu'minina ndio aya refu kuliko zote katika Qur'an, lakini inaonekana inayoongoza kwa urefu ni ile ya ayatu daini kule kwenye al-Baqara. Ala kuli hali, na hizi nazo si kalili. Aya ya 30 kamili ndio ambayo insha Allah taala tutaanza nayo leo. Nakumbuka aya ya 29 tulishaitafsiri katika darsa iliyopita, au sio wanafunzi? Tunaanza 30 kamili leo, si ndio jamani? Au mbona mnatikisa vichwa tu? Nakumbuka tulitafsiri hii, mmeacha nyie kuweka vizuri kumbukumbu zenu. Tukamaliza hivyo, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna, na tukasema pale laisa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin fiha mata'un lakum. Tukasema ndani yake mna mizigo yenu au ndani yake mna mstarehe kwenu. Tukasema neno mataa lina maana mbili, mizigo au starehe. Sasa ikiwa hapa hakuna ubaya kwenu kuingia katika majumba ambayo hayakaliwi, lakini ndani yake mna mizigo yenu, hii si sawa sawa, kwa sababu itakuwa hiyo ni store. Na vile vile mataa wengi wake amtia ndio ingekuwa mizigo. Watarakna Yusufa, lakini najuzu vile vile kusema mizigo, kwa sababu watarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu, na mataa inaweza kutafsiriwa pia kuwa ni mizigo. Au wakati wa starehe yetu tulimwacha Yusufu akaliwa na mbwa mwitu. Neno mataa linaweza likaleta maana Innama dunya mata'un, hakika dunia ni starehe au ni mzigo. Hii aya tumeshaitafsiri. Tuende na aya ya 30. Labda kama kuna mtu atataka tu baadaye turudie maelezo, tutarudia. Aya 30 nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratul Nur, sura 24 aya 30.
Inasema qul lilmu'minina, sema kuwaambia waumini wa kiume. Kwa kawaida katika Qur'ani ikisema mu'minina wanakuwa wote wanaume na wanawake wanaingia, mpaka inapotokea kuna mlinganisho baina wanawake na wanaume katika sheria zinazowatofautisha, pale ndio inakuwa mu'minina wanaume peke yao. Kama hapa mu'minina itakuwa ni wanaume peke yao, kwa sababu mbele kuna waqul lil mu'minati. Lakini ingekuwa ni hiyo tu peke yake qul lil mu'minina, basi wangeingia wote wanawake na wanaume, kwa sababu kwa ujumla Qur'ani ikizungumza kwa dhamiri ya kiume inawahusisha wote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, wanaingia wanawake na wanaume, mpaka pawekwe utofauti wa kisheria. Na hapa pana msisitizo mkubwa, ndio maana zikawekwa sheria mbili zinazotofautiana kidogo kwa mazungumzo. Qul lilmu'minina, waambie waumini wa kiume, Waislamu wanaume, yaghuddu min absari, wadhibiti. Yaghuddu, wadhibiti, kudhibiti, to control, ndio ghadda yaghuddu. Kuna adda yaaddu kwa aini, manake kung'ata au kutafuna. Wa yauma, tumepita kule kwenye Furqani, wa yauma yaaddu dhalimu ala yadayhi, siku ambapo atang'ata mtu dhalimu mikono yake, atatafuna. Kung'ata ni kuzuia kwa meno kwa nguvu sana, ile ni adda. Na hata kung'atwa na mbwa, addul kalbi, lakini hiyo ni kwa aini, hii ni kwa ghaini, ghadda, ambayo manake ni kudhibiti. Wako mashehe wetu wa zamani walisema manake kufumba, ghaddul basari manake kufumba macho, lakini mimi sikubaliani na tafsiri hiyo katika umakini, si katika kuwa wamekosea tafsiri, la hasha, wametafsiri kitu kimefahamika, lakini umakini. Na nimewahi kusema sana jua hili jambo linaitwa umakini. Yaani umakini unakwenda unatazama vitu kwa undani zaidi. Na bila shaka Qur'ani ni bahari kubwa, hatuwezi sote tukaitizama kwa undani zaidi na sote tukafikia kina chake. Hata mimi ninayesema najitahidi kutizama kwa undani zaidi, kuna mengine pia atanipita. Watakuja wengine watasema na hili yeye hakuliona. Wallah, kwa sababu mimi siwezi kuona yote. Nakubali na mimi yako ambayo nitakuwa sijayaona, na wengine watakuja watakuwa wamefanyaje? Wameyaona. Ili mbio za vijiti ziendelee, kila mmoja ajitahidi kusogea, kama alivyosema wala yakhlaqu an kathrati raddi, na Qur'ani haichakai kwa kurudiwa rudiwa. Ukirudia tena kutafsiri, sio kwamba inakuwa ishapitwa na wakati. Kila siku ukitafsiri wewe utaiona bado Qur'ani inafanya kazi, inakwenda na wakati. Mtu mmoja siku moja akasema itakuwaje miaka yote ya Qur'ani itakuwa inakwenda na wakati tu kila siku? Nikamwambia we, itakuwaje tangu umezaliwa tumbo lako linakwenda na wakati tu mpaka umri huu? Sio tangu umezaliwa unakula we. Umenyonya maziwa ya mamako, tumbo ndio hilo. Umekuja kula mwenyewe, tumbo ndio hilo, na mpaka sasa unaendelea kula tu. Mbona hakuna siku unasema tumbo lishachakaa halihitaji tena kula? Kumbe unakubali kuna baadhi ya maumbile yakitengenezwa na Mwenyezi Mungu yanaendelea tu kufanya kazi kwa muda aliopanga mwenyewe. Basi na Qur'ani itaendelea tu kufanya kazi, haichakai. Qul lilmu'minina, waambie waumini wa kiume, yaghuddu, wadhibiti, sio wainamishe kama walivyotafsiri wakongwe. Si wapingi, lakini naona umakini kudhibiti, sio kuinamisha. Hebu tuchukulie ingekuwa watu wanaitekeleza aya hii kwa mujibu wa tafsiri hiyo ya kwamba waombiwe Waislamu wanaume wainamishe macho yao. Unaendesha pikipiki kwa dunia leo huko mjini, alafu umeinamisha macho, si utasababisha ajali wewe? Unaendesha gari umeinamisha macho. Unafanya biashara kwa dukani, humtizami mteja, akikuibia, akikupa kitu feki.
Mkamateni huyo yupi kwani? Mmoja katika hao mimi nilikuwa natizama chini, ghuddu min absarikum. Tafsiri gani? Tusameheane. Sitaki kubeza, nataka kuonesha kwamba lazima tuongeze umakini. Halafu mbele kuna neno min. Min ya hapa ni min gani? Kwa sababu kuna min bayania, kuna min tabidhia, kuna min zaida litaukidi, kuna min za kilugha chungu zima. Min ya hapa ni min gani? Wote wanasema min bayania, wadhibiti baadhi, sio yote. Baadhi, udhibiti baadhi, mengine huwezi kuyadhibiti. Wewe ni daktari, anafanywa operation mwanamke chini ya kitovu, na wewe ndo daktari bingwa, unafanyaje? Ghudhu min absarikum, utazame chini, udhibiti, mpasueni kwa hapa, pasua kwa hivi, pasua. Mtaweza kufanya operation namna hiyo? Huwezi kudhibiti kila mtazamo. Min baadhi, ziko nyingine zinaruhusiwa kutizama. Qul lilmu'minina yaghuddu, waambie waumini wa kiume wadhibiti min baadhi absarihim, ya mitazamo yao. Hakusema ayunahum, wadhibiti macho yao, wadhibiti baadhi ya mitazamo, wasiruhusu kutazama kila kitu tu. Viko vitu watizame, viko vitu waache kutizama. Ndio min absarihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza sahaba mmoja baada ya sahaba kumpa taarifa kuwa nimetoka kuposa. Akamwambia vizuri, je, umemuona huyo mwanamke? Nenda kamtizame, usije ukaposa kitu ambacho hukitaki. Haya. Sasa ikiwa kuinamisha macho tena, mbona mtume huyu anamwambia aliyeposa akamtazame huyo mwanamke? Na mtazame wakati gani? Ilikuwa kabla hajamposa au baada ya kumposa? Maana baada ya kumposa ndio keshamtaka, hata kumtazama kuna faida gani tena? Amtazame kabla hajamposa, ndio nafasi yake ilikuwa, ili aweze kujua anafaa kuwa mke wangu, hafai. Min absari. Tunaweza kwenda na misimamo mikali, lakini kuna baadhi ya aya zinatupiga bakora. Wewe unafanya kazi benki, alafu mtu anakuja kukuletea pesa, hata humtizami, unaambia tumbukiza kwa hapo, tumbukiza kwa hapo. Ndio utaratibu wa kazi huo? Haiwezekani. Kwa hivyo baadhi ya mitazamo ni ruhusa na baadhi ya mitazamo si ruhusa. Walinzi wa bandarini, wa airport, lazima watazame watu wanaoingia. Anaweza kupita mwanamke ana kiuno kikubwa, wewe ndo kazi yako kulinda pale asiingie madawa kulevya. Ukasema subhanallah, pita haraka, pita, kumbe kule kiunoni kabeba mapakti ya madawa kulevya. Wewe unasema inamisheni macho yenu mkiwaona wanawake. Hii min hapa ndio sema min, sio yote, yako mengine lazima kutizama. Utaona huko mbele. Kama ukubaliana na tafsiri yangu, mimi sigombani na wewe. Mimi siogopi kuchukiwa na ulimwengu kwa kusema nalo liamini. Sikwambii wewe kama hutaki tafsiri yangu, mimi iache, chukua nyingine. Lakini mimi ndo nakwambia. Qul lilmu'minina, waambie waumini wa kiume, yaghuddu, wadhibiti, min absarihim, baadhi ya mitazamo yao. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi chonjo zao. Neno la kizamani hilo furuj, chonjo, lakini neno la kisasa tupu zao. Wahifadhi tupu zao. Neno baya zaidi nyuchi. Wahifadhi nyuchi zao, tupu zao, chonjo zao. Farjun hasa kwa Kiarabu ni chonjo au ufa. Kama kule mwisho kule kunaitwa farju, na juu yake vile farju, na kule na kule. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema tena, afala yanzuru ila samai fawqa, iko moja kasema ma laha min kaifa bananaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj, na wala haina nini, haina nyuchi, haina tupu au haina chonjo.
Yani hawaoni mahala mstari na mstari umekutana kama hivi baina ya vidole, hapa ndio farji. Sasa hapa si tunaona kule mstari wa marefu na mapana umekutana, farji. Sasa waitizame mbingu, wapi wanaweza kukutana mistari, wakiona mistari imekutana, au kila wanakokwenda wanaona dude limeezekwa tu, wanaukuta mstari unaotoka chini na mstari unaotoka juu kukutana, akasema pale ndio kona ya mwisho ya mbingu, besera. Kama kwenye goli la wacheza mpira, si wanajua kwamba ule mstari, lile bomba lilopita kwa mapana na bomba lilopita kwa marefu sio linakutana kwenye junction. Unajua kama hapa ndio kwenye junction. Sasa mbingu iko wapi? Hiyo ndio ikakutana. Mwenyezi Mungu pale anatukomoa kutuonyesha kwamba sisi na elimu zetu zote na ujanja wetu wote, huu ulimwengu tuliomo tu hatujaujua, seuze yeye mwenyewe aliotengeneza. Yako mambo yanatupita. Ndio farji. Na utupu umeitwa farji kwa sababu unakaa mahala ambapo miguu miwili inaishia, inakutana. Ndio hiyo chonjo pembeni, faragha. Wayahfadhu furujahum. Basi haya kama maneno yote magumu, na wazihifadhi faragha zao, wazihifadhi tupu zao, wazihifadhi nyuchi zao. Na kuhifadhi uchi maana yake nini? Ukate au dhibiti matumizi. Udhibiti nini? Matumizi. Si kwamba usiutumie. Ukiwa huutumii utakuwa umekula hasara, maana viungo umeumbiwa vya kufanyia kazi na ufanyii kazi. Lakini udhibiti, ufuate sheria katika kutumia hizo sehemu ulizopewa. Kwa hivyo waambie waumini wadhibiti baadhi ya mitazamo yao, na pamoja na hayo wahifadhi sehemu zao za siri, wasizitumie vibaya. Lakini sasa umekwenda umemkuta daktari tena mwanamke, na wewe unamshipa. Sasa daktari mwanamke siwezi kumuona, unakwenda zako. Unakuja siku nyingine unamkuta yeye. Unaondoka, unakuja siku ya tatu unamkuta yeye. Emfunuliwe. Si daktari bingwa, ombe dude hili nataka kulipasua. Kwa sababu kule min yako maeneo lazima daktari ayajue. Sio kila kitu kinadhibitiwa. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi nyeti zao, sehemu zao za siri. Dhalika azka lahum, hilo ndio takatifu zaidi kwao, hilo ndio lililotakata zaidi kwao. Wakitaka kujitakasa basi wadhibiti mitazamo yao na wahifadhi sehemu zao za siri, watakuwa wametakasika zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Maana haya maeneo mawili hey, magumu sana, mdomo na hichi kitu. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man hafidha li ma baina nini shafataihi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahu aljanna, atakaye nihifadhia kilicho baina midomo yake miwili, ulimi, na kilicho baina miguu yake miwili, mtu mzima akiwa mwanamume akiwa mwanamke, dhamintu lahu aljanna, mimi nitamdhaminia pepo, ende zake peponi, hapa na huko Afrika Kusini. Umeona mambo mazito. Kwa hivyo kudhibiti ndio kitu kikubwa. Kufanya kazi lazima kifanye kazi, kiungo si kimeumbwa. Sasa kudhibiti ulimi maana yake nini? Ni kutokusema. Kudhibiti ulimi maana yake ni kutokusema au kuchunga maneno unayoyasema. Na kudhibiti utupu maana yake sio kutokufanya, ni kuchunga unafanya kwa utaratibu gani. Basi na kuyadhibiti macho sio kuacha kutazama, ni kuchunga unatazama kwa taratibu zipi. Tumefahamiana? Basi hilo ndio lilotakata kwao zaidi, safi zaidi wakifanya hivyo. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Mwenyezi Mungu ni mwenye habari. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye habari kwa wanaoyatengeneza. Katumia neno yasnauna, wanaoyatengeneza. Masna kwa Kiarabu cha sasa ni kiwanda. Sanaa yasnau, katengeneza. Ingawa baadhi ya mashaikh walipita kwa neno jepesi kwamba hakika Mwenyezi Mungu ana habari kwa wanaoyafanya, Lakini mwenyewe hakusema bima yafalun wala kusema bima yaamalun, kasema bima yasnaun. Sawa, kutengeneza ni kufanya na kutengeneza ni kutenda, lakini kutengeneza ni zaidi ya kufanya na ni zaidi ya kutenda. Ukiambiwa wewe unaweza kutengeneza nyumba ni tofauti na kwamba unaweza kufanya nyumba, unaweza kuitenda nyumba. Kutenda na kufanya ni kwepesi kuliko kutengeneza. Kuna mipango, kuna vipimo. Sasa Mwenyezi Mungu ana habari kwa wanaoyatengeneza. Ikiwa hawatadhibiti mitazamo, watatengeneza mambo kwenye vichwa vyao. Umemwona mama wa watu kapita, umemwangalia, hujadhibiti mitazamo, unakwenda tu unamkagua mpaka unasoma namba. Unasoma namba. Unajua kusoma namba? Unaangalia nyuma kumekaa vipi? Unasoma namba. Halafu unaanza kutengeneza. Kwani mkiwa nani? Ana mwenyewe? Hana. Ikimtafuta ndio yasnauna sasa. Unatengeneza. Yaani Mwenyezi Mungu anakuonesha eneo ambalo wazo la dhambi linapozaliwa. Anakuonesha ni hapa. Kwa kutizama na kuto kudhibiti mtazamo na kuto kuhifadhi sehemu yako, ukaiachia huru tu, mpata mpatae, anayekuja mbele yangu tu, mkosefu mtandike, basi utakuwa unatengeneza kitu kibaya. Na Mwenyezi Mungu anajua kitu unachokitengeneza. Na kwa hivyo mwenyewe unajisema hivi sasa natengeneza wazo baya, achana nalo. Maneno vijana potezea. Ndio maana akasema inna Allaha khabirun bima yasnaun. Hakika Mwenyezi Mungu ana habari kwa wanaoyatengeneza, yani mawazo yanayowajia kwa kutizama mambo yaliyokatazwa na kutokuhifadhi sehemu zao za siri. Mwenyezi Mungu anajua wanaoyatengeneza mpaka wanafikia kwenye madhambi. Hiyo ndo aya 30. Aya 31, wa qul lilmu'minati, nasema kuwaambia waumini wa kike vile vile kama ulivyoambiwa useme kuwaambia waumini wa kiume. Na inaonekana dhahiri kwamba aya hii isingekuja hii ya pili, ingeonekana kama vile wanaume peke yao ndio wanaoambiwa wenye mashaka haya. Kwa hivyo na wanawake pia wana mashaka yao. Kwa hivyo wakaambiwa nao kwa maneno yao peke yao. Wa qul lilmu'minati, na wao inaonyesha wazi ile ya mwanzo ni qul bila ya wao, lilmu'minina. Hii wa qul kuonesha kuwa na vile vile, and so say to, kuonesha kuwa hii wao inaunganisha yale yaliyotangulia nyuma, kwamba yasiwe kwa wanaume peke yao tu na pia kwa wanawake. Wa qul lilmu'minati, nasema kuwaambia waumini wa kike, yaghdudna min absarihinna, wahifadhi baadhi ya mitazamo yao. Kule yaghuddu min absarihim kwa sababu ni wanaume, huku yaghdudna min absarihinna kwa sababu wanaambiwa ni wanawake. Maneno ni yale yale, lakini huku yameingia nun niswa, yaghdudna min absarihinna, kule yaghuddu min absarihim. Na ikiingia nun niswa inawajibisha huku albinau ala sakn, ala sakn, kujengewa sakna, na ikijengewa sakna fuka alidgham, lazima idghamu ifunguliwe. Yaghdudna, kule yaghuddu pana shadda, zile ni dhadi mbili kule, lakini zimetiwa kwenye shadda moja yaghuddu, hapa zimefunguliwa yaghdudna kwa sababu hawa ni wanawake, lakini maana yake ni ile ile, na wao wadhibiti vile vile. Yaghdudna min absarihinna, baadhi ya mitazamo yao, kwa sababu hawawezi kuzuia mitazamo yote, mengine itakuwa ni sehemu ya maisha. Hasa mwalimu wa skuli mwanamke na vijana wake mabaleghe, atawafundisha vipi bila kuwatizama? Haiwezekani, lazima awaangalie. Na sehemu nyingine nyingine, wayahfadhna furujahunna, na wao wahifadhi chonjo zao, sehemu zao za siri.
Tupu zao wazihifadhi kama walivyoambiwa wanaume wazihifadhi, wazitumie lakini kwa utaratibu, na hawa nao wazitumie lakini kwa utaratibu, sio ovyo. Kila ajaye atwanga. Kuna kinu kinaikwa uwanjani, kila ajaye atwanga. Wewe nenda na nchio tu, ngindi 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 uka, ngindi ngindi uka. He, matatizo. Kumefahamu wewe? Unaona mimi nabeba makelele, nimezungumza kwa mafumbo eh. Basi kama umefahamu sana eh. Mafumbo hayo kwamba asiwe mwanamke kama kinu kilichowekwa uwanjani, kila anayekuja aje na mchi wake atwange aondoke. Waliimba zamani watu huko huko kwetu huko walisema maneno hii ni mafumbo. Wayahfadhna furujahunna, wahifadhi sehemu zao za siri. Kwa hivyo kipande hiki na kipande kilichotangulia ukiondoa kibwagizo ni yale yale ya kusema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, na huku wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Equal, sawa kwa sawa amri hizo na maagizo hayo. Kuna maneno sasa yanaendelea, wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Wanawake sasa wanakuja na mambo ya ziada. Wala yubdina, wala wasidhihirishe, wasiweke wazi zinatahunna, mapambo yao, ila isipokuwa madhahara minha, yaliyochomoza katika hayo mapambo hayafichiki tena, hayo hawana namna kuyastiri. Pana maneno mengi wanazuoni kwenye maeneo haya. Wala wasidhihirishe mapambo yao. Yepi? Mapambo wanaojipamba kwa kununua na kutengeneza, au mapambo aliyowapamba Mwenyezi Mungu kwenye maumbile yao, au yote mawili. Ikiwa zina ni pambo la nje, manake asivae vizuri akaonekana na kila mtu, asipige mawanja, marangi ya mdomo, akatengeneza manywele katika namna ambayo kila mtu anamuona. Afiche vitu hivyo kwa mtu ambaye ni haki yake kufanyaje? Kumuona. Na ndio wengi wamepita hivyo. Zina ni ule urembo unaotoka nje ya maumbile, lakini wako waliosema hapa pambo lake hata lile ambalo Mungu kamuumba, kampa tendegu, mashallah, mguu wa tembo, ana mguu kweli kweli, ukiuona unaweza kubabaika mwenyewe ukasema ni mbuyu umehamia pale au kitu gani, dude la kweli kweli. Sasa basi avae nguo kiasi ambacho isiwe anayaonesha maguu yale, yatatia mashaka watu. Au kafungasha semitela, ana mkontena wa futi 60 uko nyuma, akitembea na shauri nao, twenzetu mwanangu, ngoja kwanza twende, anganga anganga anganga, anaukokota. Kuna watu wataamka mawazo yao, toba, nini tena hii ya balaa imekuja. Kwa hivyo ajitahidi ule kufunika funika ule mzigo, au valishe turubali, kwa sababu yale ni maumbile yake. Ana kifua kinakunyoshea kidole kama firimbi ya refari, pie pie. Asiache sasa, anatoka vitu vinanyoshea watu vidole watu, unasemaje, half time au mchezo unaendelea. Avae shungi kubwa kuondoa ule urembo usionekane na kila mtu ambao Mwenyezi Mungu kamuumbia. Ana nywele nzuri nyingi, azifunike. Kuna watu wazimu wao kwenye nywele tu. Sijui nyie kama hamjaugua kichaa hicho, Mungu akuepusheni nacho. Lakini kuna wengine yeye nywele tu anazilalia zile, anaona raha nywele tu. Sasa wewe unaziweka wazi tu, zitatembea. Mwingine anaanza kukumbuka mapicha huko.
Usidhihirishe, funika, utaleta matatizo makubwa makubwa sana. Ikiwa ni uzuri wa maumbile au ikiwa uzuri wa kujipamba tu, kwamba anajua akijipiga rangi ya mdomo, mdomo unakuwa kama ndege safi. Akijipiga wanja, macho yanapendeza kwa namna fulani. Akizisuka nywele kwa msuko huu anakaa vizuri zaidi. Akijipiga manukato fulani anababaisha zaidi. Basi pia akivaa nguo fulani anakuwa na mvuto tofauti. Pia hayo yote asiyadhihirishe kwa kila mtu. Ikiwa ni urembo, mapambo aliopewa na Mwenyezi Mungu, hata yale ya kuyachukua kutoka nje yakaingiza mwilini mwake, yote hayo asiyadhihirishe, ila isipokuwa ma dhahara minha, yaliyodhihiri katika hayo kwamba hana namna ya kuyaficha, kwa sababu yeye havai niqabu, ana uso mzuri, anafanyaje? Ajipake masizi kama paka mwizi? Sasa hilo hana budi. Na hata akivaa niqabu, wengine wakivaa niqabu ndio wanakuwa wazuri zaidi kuliko wakizivua, kwa sababu yale macho, pengine ana macho mazuri, akivaa niqabu hivi ukaona macho tu, akili inaharibika yote. Kumbe kama angeivua niqabu humu ana mabuje mabuje kama fenesi. Kwa sababu bora ili kivaa niqabu linakuwa zuri kuliko likiacha. Unajua mimi ile kufikiri kusema kwamba ati niqabu ndio inaficha uzuri wa mwanamke si kweli, nataka nikwambie. Kuna mwingine akivaa niqabu ndo anaonekana mzuri kuliko akiacha kuvaa niqabu, kwa sababu uso wake kama fenesi. Kwa hivyo akipiga niqabu anabakia macho, anakuhadaa kwa yale macho. Kwa hivyo akilivua ile akabakia na jicho lake la fenesi, hata kulitizama mara mbili huwezi, mara moja hii dude unaliacha. Si kweli kwamba ati niqabu ndio inaficha uzuri wa mwanamke, si kweli. Mwendo tu unaweza ukashughulisha mtu, vile anapotembea tu utakuja kuona huko nao ni sehemu. Mwisho mtamzuia mwanamke, mtamfunga vigurudumu miguuni, atakuwa anatembea kwa matairi kwa sababu mwendo wake unashawishi. Ni kudhibiti tu. Ukiendekeza sana mambo ya kushawishi, kila kitu kitakuwa hakifai. Wala yubdina zinatahunna, wala usidhihirishe pambo lao, illa ma dhahara minha, isipokuwa lile ambalo limedhihiri katika hilo, huna namna ya kulizuia. Kama ana kichwa kikubwa utafanyaje? Kuna wengine ana jicho mwanamke kama ringi ya Vespa. Sasa unafanyaje? Hata akivaa niqabu mara ngapi na mahijabu, jichwa ndo lile kubwa tu. Na kuna mwingine ana kichwa kidogo kama papai, yeye hata akivaa kilemba kichwa ndo kile kile tu. Kwa hivyo haya madhara mina, huna namna. Au mrefu chuma kama hapo, hata akivaa niqabu namna gani, unalitizama hivi, bibi hujambo, bonge la dude, anaweza sasa kuzuia urefu wake usionekane. Na pengine wewe mwanamume ndo mgonjwa wa mijana jike mirefu mirefu, haja kuvutia. Na kuna mwingine mfupi kama kistuli hichi, hata akivaa maniqabu kiasi gani, ufupi wake ndo ule ule. Na pengine na wewe kibushuti unataka mfupi mwenzio. Sasa unaweza vipi kuzuia? Yasiyozuilika huna namna ya kuyazuia. Illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyochomoza katika hayo. Basi tena Abu Hanifa yeye katika mtazamo wake anasema hata hizi nywele zikitokeza kidogo si tatizo, kwa sababu ndio dhahara minha, kama akiwa nazo nyingi. Yeye kachukulia mpaka mikono ikipanda juu kidogo zaidi ya kiganja, mfano kanyanyua mkono anaandika mwalimu au anasalimia au anakamata daladala, imeshuka ile nguo yake, mkono wake mpaka hapo kuonekana, hiyo dhahara minha, una namna ya kuzuia na kudhibiti. Sasa wanaokuwa na misomo mikali ndio wanakuja na magloves, anapiga gloves kuliko goalkeeper, utafikiri anakwenda kumfanyia operation mgonjwa, mpaka hapa dude, na miguuni tena magloves, masoksi, kwa sababu ile madhahara mina hawana namna ya kuitafuta wao. Wasema madhahara mina ni kule kujua tu kichwa kiko hapa, mabega yako hapa, shingo iko hapa, miguu iko hapa, hii ndo dhahara minha. Mwisho watamfanya kama sanduku au kabati linatembea, umelifunika kila mahali. Tusiende mno na tusilegeze sana msimamo, tukae kati na kati na kati, ndio dini yetu ilivyo. Tusizidishe wala tusipunguze, tujitahidi kufafanua mambo. Waliyadhribna bikhumurihinna, na wapige mitandio yao.
Wapige mitandio manake wavae. Siku zote nasisitiza haya mambo ya kusema kwamba neno linatumika kwa maana ya kwanza, maana ya pili, wakati mwingine hata ya tatu. Sasa waliyadhribna, wapige mitandio, maana yake nini? Wachukue mtandio waupige, wavae. Na si mpaka si Waswahili wasema, leo umemwona shekhe kapiga kilemba kapendeza kweli, na mheshimiwa waziri kapiga suti imemtoa, kaipiga vipi? Mzee kavaa. Kwa kupiga hapa maana yake ni kuvaa. Waliyadhribna, na wapige hao wanawake, bikhumurihinna, kwa mitandio yao. Khumur ni mitandio, khimarun ni mtandio mmoja, khumurun. Na neno hili liko karibu sana na khamr, pombe, na khamira tunaoita hamira sisi Waswahili. Kha ile ni khamira, lakini sisi tunasema hamira. Tumeiua khe ile khamira na khamr na khimar yote ni khe mimre, khe mimre, khe mimre. Na wamesema pombe imeitwa khamri kwa sababu ni mtandio wa akili. Ukinywa unaifunika akili yako yote, haifanyi kazi. Na hamira kwa sababu wamesema inauumua mkate ule unga, na kwa hivyo unafanya utandu juu ukishaumka, kwa hivyo imeitwa vile khamira. Na wengine sema vile pombe imeitwa khamri kwa sababu nayo inaiumua akili, ubongo unakuwa mkubwa, mwisho unafikiri mambo yasiyokuwepo. Hali mradi kila mmoja kati ya hadithi yake, lakini mitandio yao ala juyubihinna, mpaka kwenye mifuko yao, mpaka kwenye mifuko yao. Juyub jamu ya jaibun, jaibun ni mfuko, juyubun inakuwa mifuko mingi. Wa adkhil yadaka fi jaibika takhruj baydaa min ghairi suin ayatan ukhra. Na mifuko ya wanawake kwa zamani na kwa kiasi mpaka sasa inakuwa kwenye vifua hapa. Hata akitembea pochi yake aghalabu anaitia hapa. Na wazee wa zamani walikuwa wakivaa makoti, kuna ile mifuko ya umbo anafungua, alafu kuna mfuko huu unakaa kwa ndani, na ile ndo mifuko ya salama kuliko hii ya umu, kwa sababu kuchomolewa umu ni rahisi kuliko kuchomolewa hapa. Na zamani mimi nakumbuka nguo za mama zetu sasa zikishonwa zinakuwa na mfuko mmoja au miwili humu kwa ndani. Kwa hivyo mifuko inakaa sehemu ya matiti. Kwa hivyo wapige mitandio yao mpaka kwenye mifuko yao, maanake wapige mitandio mpaka ifunike maeneo ya matiti, ishuke chini ifunike hapa, kwa sababu aghlabu ya wanawake eneo hili wanakuwa na kitu kingine. Sasa yeye kwa kuvaa kilemba tu haijatosha, huku bado ana ushawishi. Kwa hivyo ushushe mtandio mpaka ufike hapa, angalau ufunike sehemu ya kifua. Na siku hizi alhamdulillah wengine wamekuja na mashungi yanakuwa marefu zaidi, si tatizo, bora kuzidisha kuliko kupunguza, lakini sheria mpaka kifua kifuniko. Waliyadhribna, na wapige bikhumurina, mitandio yao, ala juyubina, mpaka kwenye mifuko yao, mpaka kwenye vifua vyao vifunikwe. Wasiwe kama wale jamaa, sitaki kuwataja sana, wanavaa vishungi lakini vinakuwa mpaka hapa. Mnawajua wale, mpaka hapa unakwenda na kishungi kiko mpaka hapa, huko ulikobakia kote. Lakini hatuko katika ushindani, sisi tuko katika kuelimisha. Sisi atakiwa ashushe mpaka afunike nini kifua, na likishuka kubwa zaidi si tatizo. Wengine linakuwa sawa sawa na kanzu yake, gauni linakokota pamoja. Hii nimeona mmoja ana shungi linafika mpaka chini. Nasema haya wapige mashungi yao mpaka kwenye vifua vyao. Wala yubdina, wala wasidhihirishe, anairudia tena, zinatahunna, pambo lao. Tumeisema kule nyuma, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Anarudia tena kusema kwa msisitizo, Wala yubdina, wala wasidhihirishe zinatahunna, pambo lao. Na tumeshasema pale pambo kwa maana zote mbili, ila isipokuwa ili pambo linaweza likadhihiri kwa hawa wafuatao, pamoja na kuchukua tahadhari. Ila isipokuwa libuulatihinna, kwa waume zao, kwa waume zao. Buula, ba'lun ni dume, mwanamme, mume. Wa hadha ba'li sheikha aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li sheikha, ntazaa vipi mimi? Anasema Bibi Sara, na mimi mwenyewe ni kikongwe na ili dume langu ndo zee, haliwezi chochote. Qalu watajabina min amri llahi, wakaambia unaishangaa amri ya Mungu, utapata mtoto. Lakini somo letu ajuzu wa ba'li sheikha. Neno ba'al maana yake dume, dume langu, mume wangu. Na kule kwingine nabii mmoja anawaambia watu wake, atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikumul awwalin. Tumeitafsiri hiyo katika darasa za hapa. Mnaliombaje dume? Na inaaminika wale walikuwa wanaabudu dhakari. Kwenye hekalu lao limechongwa dhakari, limerindima kama ule mzinga wa Forodhani hivi chuma. Wanakwenda wanaabudu, baba, tumetoka hapa sisi sote, mbegu zetu zimetokea hapa, basi utusaidie sana. Ni sehemu ya upumbavu. Sasa akamwambia mnaliomba dume mkamwacha Mwenyezi Mungu alioumba hilo dume. Ingawa dume muhimu, lakini si kwa kuliabudu. Muhimu kwa mambo mengine tu. Buulatihinna, waume zao wanaweza wakadhihirisha mapambo. Na hapa ndo utaona neno mapambo sio ule mwili wenyewe, kwa maneno ya mbele. Mapambo ni yale ya kutengeneza, kwa maneno ya mbele hapa, kwa sababu anasema au abaihinna, au baba zao, kwamba wewe unapendeza mbele ya baba yako, nywele umechana vizuri, umepaka wanja mbele ya baba yako, haijawa dhambi. Lakini ukitafsiri zina kwa maana ile maungo, italeta picha ya ajabu kwamba mbele ya baba yake awe anakavaa chupi tu na sidiria. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba zina hapa ni yale mapambo ya nje, ule uzuri wa kujiongezea. Tumeelewana? Nimekwambieni tafsiri hii, kila ukienda mbele unaona inavyojiweka wazi yenyewe automatically. Na ndio maana mimi sipendi kuilazimisha, napenda kwenda nayo na mahala ambapo pana maana inawezekana zaidi ya moja huzitaja, alafu kwambia tukisogea utaona ipi inayojipa nguvu yenyewe, inayojitetea. Right appeals to itself. Siku zote haki hujitetea yenyewe, haisubiri kutetewa na mtu. Kwa hivyo au abaihin au abai buulatihin, au mababa wa waume zao ambao watakuwa ni wakwe zao. Sasa mkwe naye ni baba. Kwa hivyo mwanamke aliyeolewa na mwanao kuwa kajipamba na yuko karibu haiwezi kuwa dhambi, ingawa kwa dunia leo ni vizuri pia kuchukua tahadhari. Kuna wakwe wengine si wakwe, wakorofi. Anawajua huyu mkongwe, hatutaki kutaja majina ya watu, weshaweka rekodi mbaya mbaya wako wengine. Au abnaihinna, au watoto wao wenyewe, kwamba yeye ni mama sasa. Kwa hivyo hapo kuonekana mama kapendeza mbele ya wanawe si tatizo. Au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao, kwamba wao watakuwa ni mama wa kambo. Lakini nayo ni ya kuchukulia tahadhari kwa kesi zinazokwenda katika ulimwengu hivi leo. Au ikhwanihinna, au ndugu zao, kaka mdogo wake, yeye atakuwa ni dada au atakuwa mdogo, hiyo ni family. Au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao, ambaye atakuwa sasa ni shangazi. Shangazi kukaa mbele ya mwanawe huyo hajajifunika wote si tatizo. Au bani akhawatihinna, au watoto wa dada zao ambao wao watakuwa mama wadogo au mama wakubwa. Au nisaihinna, au wanawake wenzao wamekuwa wanawake watupu. Kama ilivyo, kama kweli kwenye holi wameingia wanawake watupu, wanaweza kupunguza hijabu zao. Lakini bahati mbaya siku hizi kwenye maholi ya mashughuli yote wapiga makamera, sijui nani, wanaume watupu. Hao wanawake hawataki kufanya hizo kazi za kamera. Lakini hata wakiwa wanawake peke yao wapiga makamera, alafu zile zinatoka nje zinatazamwa na kila mtu, tatizo linakuwa liko pale pale. Sasa tunasema wasionekane na watu ambao si halali yao. Sasa wewe unakwenda na mkamera tena unapiga, halafu wanatoka nje, si ndio yale yale? Kwani kumuona mtu na kuona kamera mtu ule halijawa jambo ni lile lile kimsingi? Kwani ikiwa mtu kakaa chumbani kwake huko uchi akajipiga kamera, alafu kaja kakuonesha kwenye simu, bwana hapa nilikuwa chumbani mimi niko uchi, utakuwa hujamuona? Ndio umeshamuona. Kwa hivyo bado ni mambo yana mazonge mazonge, hayajakaa sawa. Au bani akhawatihinna au nisaihinna, au wanawake wenzao, au ma malakat aimanuhunna, au wale ambao imemiliki mikono yao ya kulia, yani watumwa zao. Sasa hivi halipo hili, kwa hivyo hatuna haja ya kulijadili. Na hilo vile vile la kuangalia, kwa sababu itoa hizo enzi za watumwa, watumwa wengine nao walifanya mambo tofauti na ilivyotarajiwa. Au tabiina, au wanaofuata fuata, wanaonuma numa. Kuna watu wanakuwa wamo tu katika kundi, wapo wapo, hawaeleweki duniani, wapo, atasema mbele ndo tabiina. Lakini ghairi ulil irbati, si wenye utashi na mambo ya wanawake. Sasa hapa wanazuoni wanapishana, wenye kufatafata tu lakini hawana utashi na wanawake ni akina nani? Mahanisi. Maanake Qurani haitaki kutukana. Sasa wanafatafata lakini hawana utashi na wanawake ni nani hao?
Wale waliokufa mapema kabla ya wanakufa mapema hao.
Ndo maha, usitaki kuzungusha maneno
Umeme hauwaki.
Au nani hawa wanafatafata tu lakini hawana utashi na wanawake ni nani? Labda mtu anakuja kufanya biashara, anataka kuuza kitu, lakini lengo lake si mwanamke. Tuna hakika gani kwamba lengo lake si mwanamke? Na wengine si watajipenyeza umo umo.
Na wale wengine ambao wanakuwa mambo mawili wale, kuna anakuwa na nini ile hisia vile vile.
Ndiyo hao kwanza tunawajuaje?
Na wale
Akisema mie ni khuntha, we utamwamini, lakini kama kumbe ana jembe moja tu, si mpaka kuoneshe kwa nina vitu viwili, utamthibitisha vipi?
Musa
Au tukupeni kazi ya kwenda kutizama kwenye tafsiri mkatuletee maelezo? Maanake tatizo la nyinyi, nikikupeni kazi kwenda kutizama kwenye tafsiri, hakuna mtu hata mmoja anayekwenda kutizama anarudi asema shekhe itakuwa kesha kuja na majibu. Mnakuwa hamfanyi kazi. Labda nitoe daftari niandike majina na asofanya kazi konzi.
umri hawezi kuwa ni umri umeenda sana, mtu mzima sana.
Ndio eneo la kufanyia utafiti hilo. Tena akasema minarijali, katika wanaume. Hana utashi wa wanawake, lakini mwanamume anafatafata tu kwenye makundi, lakini hana utashi, hana umeme. Au tifli, au watoto wadogo. Hii iko wazi kwamba hawa ni watoto wadogo. Alladhina, wale ambao lam yadhharu, hawajagundua, ala aurati nisai, juu ya tupu za kina mama, hawajazijua ni kitu gani, hawajua faida yake, hawajajua utamu wake, Wao wamo tu. Akikiona kitu asema yule paka wa mama, kwa kuwa na masharubu, basi lam yadhharu, hawajagundua. Akimuona baba yake asema ndizi ya mkono wa tembo, baba kaificha surualini. Hawa lam yadhharu ala aurati nisa, hawajagundua kabisa mambo ya akina mama. Lakini akishakuanza kujua hii hatari, kwa sababu atakwenda kusimulia tu, akenda kusimulia tu basi ishakuwa balaa. Ndo zamani ilikuwa tunaambua mkenda mtoni au kisimani msikoge na wadogo zenu. Sasa mmoja bwana Hamisi alikuwa asikii, anakwenda kukoga siku hiyo, wadogo zake wamerudi sema, baba kake Hamisi ana udude pigi ya kupopolea maembe. Unaona kazi? Sababu naambua msikoge na wadogo zenu kwa sababu wanaweza kuziona pigi, kwipi, vile vipande vya miti vile vya kupopolea maembe, pigi au kwipi. Kake Hamisi ana udude pigi. Unaona? Kwa sababu mnakoga nao. Lakini wale ambao lam yadhharu, bado hawajagundua, hawawezi kutoa maelezo, si tatizo. Wala yadhribna, wala wasipige biarjulihinna, kwa miguu yao hao wanawake. Ngwa ngwa ngwa, kavaa mabloksi, viatu virefu, anatembea mtaa wa saba, mnasikia huyo anakuja zake, anga ka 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 ka, na wanapopenda viatu vya juu, viatu vya juu usivae, hujui kwenenda. Wao wanavipenda kweli, wanavaa viatu vya juu, wanapiga masauti. India kuna utamaduni, wanawake malaya wanavaa shanga fulani miguuni. Ukipita hivi mtaani anapiga mguu chini, chan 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 chan, pana biashara hapa. Ala, kuna biashara sio? Unakwenda. Na Waarabu zamani walikuwa kwa hivyo, wanaojiuza wanavaa na akiona tusurangeni anapiga akipiga manake anatangaza biashara. Lakini wengine walikuwa wanavaa mbwembwe tu. Wala yadhribna, wasipige biarjulina, miguu yao, liyulama, kikajulikana, ma yukhfina, wanachokificha, min zinatihinna, katika mapambo yao. Tena tunarudi neno mapambo. Kwa hivyo si lazima kwenye miguu tu, inategemea utamaduni. Wengine wanaweza vaa kwenye shingo, wengine wanaweza vaa kwenye mikono, chochote kitakachokuwa. Wasifanye ishara ya kutoa hisia fulani au wito fulani. Watubu ila Allahi, na tubuni kwa Mwenyezi Mungu jamian, nyote, ayuha almu'minuna, enyi waumini. Na hapa ayuha he haitiwi alifu katika uandishi. Tumeshazoea ya ayuha, ayuha inakuwa na alifu, lakini hapa katika uandishi imekuja ayuha bila nini? Bila alifu. Na hivi ndio watu wa Yemen ya kaskazini wanapoziandika ha, hata za zile za wanawake, katika asili ya maandishi yao hawatii alifu. Innaha, biha, qul laha, hawafanyi ile ha kwa alifu. Ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufanikiwa. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote yakijitokeza makosa namna hiyo. Wa ankihul ayama, na oeni wajane, minkum, miongoni mwenu. Ayama ni wajane, lakini tafsiri makini Inasema wa ankihul ayama, na waozesheni wajane. Waozesheni wajane. Ayama hapa ni wajane wanaume. Zamani ulikuwa utaratibu na sasa pia upo, mwanamume akiwa mjane hapewi mke kirahisi, hasa mwari. Kama mimi hapa nilipo nikienda nikaposa mwari, wengine wanaweza kusema Sheikh Msabah anataka mwari wa nini tena saa hizi? Lina miaka 55 dude lile lishakuwa na wajukuu, hajatutesee mwari wetu, atumpi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa ankihu, na waozesheni al-ayama, wajane. Na ayama inatumika kwa wanawake na wanaume, lakini hapa inaonekana wanaume dhahiri. Minkum, miongoni mwenu, wasalihina, na waliowema, min ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi vyenu. Maeneo matatu haya ilikuwa kupata ndoa ni magumu. Mwanamume akishakuwa mjane kupewa mke na hasa mwari, siku hizi pochi shakuwa na pesa zako ndugu yangu, hakuna cha ujane wala hakuna cha nini. Mimi hapa nikitaka kuzitoa mwari wa miaka 19, 18 napewa safi mbichi, pesa tu nitagongwa sana, kwa sababu najulikana nishakuwa dingi, mari yangu atapanda. Na mimi sitofanya hivyo, bora nitafute mzee mwenzangu tukokotane hivyo, honabe honabe, tunasogeza siku. Wankihul ayama, waozesheni wajane, minkum, miongoni mwenu, msiwanyime kwa sababu ati ni wajane. Wasalihina, na waliowema, min ibadikum wa imaikum, katika watumwa wenu na vijakazi wenu. Kwenye watumwa na vijakazi limeongezwa neno wasalihina, na walio wema, kwa sababu katika zama zile mtumwa kuwa mwema ni kazi ngumu sana. Anakuwa na inferiority complex, anakuwa tayari ana mawazo mabovu kuwa mimi mtumwa, lolote linakuja mbele yangu nilifanya, kutokana na ile hali alionayo. Ni kama mtu aliyekaa sana gerezani, kurudi huku akakaa kwenye maisha ya kawaida, alafu akawa mtulivu na wa kawaida kama zamani, tabu. Gereza linaharibu akili za watu ukikaa muda mrefu. Watu wachache sana wanakaa muda mrefu gerezani alafu wakarudi wako vile vile, na wengine wanabadilika wanakuwa wema. Lakini wengine akirudi anakuwa mkorofi kwa kweli, usinibabaishe mimi, nimeshakaa jela miaka 10 wewe, usinibabaishe mimi. Manake sasa anaona kama ni sifa ile kuweka kaa jela miaka mingapi? 10, kisha vurugi kwa kichwa chake. Na zamani hapa tulikuwa na tabia mabaharia Bongo, akirudi baada ya mimi sela, mimi msela bwana, ndio kaja jina msela. Sela manake baharia. Kwa hivyo kama msela manake lolote anaweza kufanya. Msela tu. Wakati mwingine anavua shati analiweka begani, alafu anatembea mtaani masaa mawili matatu, sio alidanda ulipita huko, unaona unacheka tu, hujapita kwenye usela huo. Mungu akuhifadhi sana. Lakini tunao sisi mjini huko chungu zima masela, anavua shati analiweka, alikuwa analiweka begani, anatembea. So nini sasa amsela yule, alafu anavuta na sigara. Ile akili yake ishavurugika, lolote anaweza kafanya, msela tu. Sasa na hapa watumwa walikuwa wakishakuwa watumwa akili zao mbovu, lolote anaweza akafanya. Sasa baadhi ya watu wakasema, kama ni hivyo basi haina haja ya kuwaozesha hawa, tusichanganyike nao, masela haya mahuni. Sasa Mwenyezi Mungu akasema wasalihina, na waliowema, mkibaini kuwa ni mtumwa lakini mwema, kijakazi lakini mwema, min ibadikum, katika watumwa zenu, wa imaikum, na vijakazi wenu, waozesheni. In yakunu fuqaraa, wakiwa ni mafakiri, yughnihimullahu min fadli, atawatosheleza Mwenyezi Mungu katika salio lake. Msitizame kuwa hawana kitu wasipewe wake. Msije mkaifanya ndoa kuwa ni jambo la matajiri tu, maskini hawaowi. Mbaya sana. Mimi wakati nasoma Saudi Arabia, baadhi ya wanafunzi wenzangu wakawa wananikuta wakati mwingine niko kama hivi peke yangu peke yangu. Mmoja katika watoto wa Kisudi akanifuata akaniambia, una nini wewe Salim, mbona unakaa peke yako? Nikamwambia, unajua mimi nakumbuka familia nyumbani huko, lazima nijipange namna ya kuwasaidia. Wakati ule nishaoa. Akanitumbulia macho, akasema, ushaoa wewe? Kwenu ushaoa? Kwa hivyo kuoa kwenu kitu rahisi sana.
Nikamwambia kwani? Akasema mimi hapa na flat nzima na nina gari na bado uwezo wa kuoa sina. Nikamwambia mimi kwetu kule nina baskeli. Wewe angalau una gari? Mimi nina baskeli na mke. Kama Pemba kule kuoa hata baskeli huna na mke unaye. Na humu mashamba kaskazini mpaka leo na mashamba kusini mpaka leo kuoa bado ni rahisi. Kule ana fleti nzima yake mwenyewe na gari lake mwenyewe na bado anaambiwa hana uwezo wa kuoa. Ukitaka kuoa wale jamaa zako wanakwambia usitutukanishe hapa, ngoja tuangalie flat yako. Wanakuja wanaangalia friji gani? Friji ile alitokubaliwa. Kuka gani? Kuka ile. Kitanda hichi? Ah, katafute chengine bwana. Mafeni haya na AC hamna. Ah, kabadilisha. Hii balkoni yako yote inatakiwa ibadilike, ikae kwa hivi. Ukipiga hesabu milioni 5 za kutengeneza flat tu kwanza, ili ufikirie sasa kuweka mke. Lakini hawa kondoa unaweza kukaa katika kibanda cha nyasi ukawa unalala wewe na mkeo na mbuzi na kuku na kondoo humo chumba kimoja, wala hawana tabu yoyote kamjingi jingi. Ndoa kwao hazijawa ngumu kiasi hicho, watu wa vijijini kule ni gharama kubwa sana. Sasa ikaambiwa hivyo, yakunu fuqaraa, wakiwa ni mafakiri, yughnihimullahu min fadlihi, atawatosha Mwenyezi Mungu katika salio lake, atawapa chochote. Kwa hivyo msitizame sana umaskini, tizameni maisha wanayamudu hawayamudu basi. Wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye mapana na mwenye ujuzi. Mwenye mapana ya kutoa na mwenye ujuzi, vipi atoe? Atatoa anavyotaka yeye. Msifanye kikwazo hicho kwamba kwa sababu ya umaskini watu wasioane. Maskini waoane kwa umaskini wao na tajiri waoane kwa utajiri wao. Lakini ndoa itasimama pale pale, haizuiliwi na umaskini wala haiimarishwi kwa sababu ya utajiri tu. Sasa ndo tunakuja akina sisi, sijui kama tutamalizana. Waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuie wale ambao hawapati uwezo wa kuoa, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka awatosheleze Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Yani wewe ukajiona huna uwezo wa kuoa, usijifungulie uwanja wa kuzini. Ukasema mimi uwezo wa kuoa sina, lakini nikipata kidogo kidogo siwezi kufuga ng'ombe, lakini pesa kununua maziwa nayo. Si unajua maneno ya wahuni, siwezi kufuga ng'ombe lakini hela ya kununulia maziwa nayo. Manake nini? Manake kwamba yeye anakwenda anazini, asema nikishakuwa na uwezo wa kuoa nitaoa, lakini sasa kidogo napunguza punguza munkar, mchuzi umekuwa mwingi natoa. Waliyastafifi, na wajizuie. Tafsiri ya neno kwa neno, na waone kinyaa kuzini, ndo waliyastafif. Waone nini? Kinyaa kuzini, waone kuzini ni uchafu. Wasione kuzini ni ruhusa kwao kwa sababu hawana uwezo wa kuoa. Hapana, hayahusiani hayo. Waliyastafifi, na waone kinyaa kufanya zinaa. Alladhina, wale ambao la yajiduna nikahan, hawana uwezo wa ndoa, hawapati namna za kuoa. Hata waone kinyaa kuzini, wajizuie na zinaa mpaka yughniyahumullahu min fadlihi, awatosheleze Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, wapate uwezo wa kuoa. Ndo ukomo, wajizuie kabisa na kile kitendo cha ngono. Walladhina yabtaghuna alkitaba, na wale wanaotafuta mikataba ya kuachwa huru, kwa sababu kule nyuma akasema min ibadikum wa imaikum, watumwa wenu na vijakazi wenu. Sasa wengine hutafuta mikataba watoke utumwani. Na mkataba ni upi? Mkataba ni kusema bwana we, mie ulinunua au gharama yako kwa kunimiliki mie milioni ngapi? Anaambia milioni 10. Mimi niko tayari kukulipa kwa mkataba, tuandikiane mkataba, nitakwenda kufanya kazi ya kibarua, kila ninachopata nakuja kukulipa mpaka zishe. Na dini ya Kiislamu ilikuwa inasema akionekana anaweza kufanya kazi, mpe mkataba, atoke kwenye nini? Kwenye utumwa. Tumefahamiana? Walladhina yabtaghuna alkitaba, na wale wanaotafuta mikataba, mimma malakat aymanukum, katika wale ambao inamiliki mikono yenu ya kulia, yani watumwa zenu. Na zamani ukimnunua mtumwa unapeleka mkono wa kulia kwa yule tajiri anayekuuzia, na yeye anakupa mkono wa kulia Ndo kakubarikia. Kama biashara za minadani huko zamani, top, nimekubarikia kwa mkono wa kulia. Kwa hivyo ina maana umemmiliki kupitia mkono wa kulia, kwa maana ile ishara ya kile kitendo kilichofanyika wakati wa kumnunua. Na wewe unamshika bega, unamshika mkono kwa mkono wa kulia kumwambia nimekumiliki. Sasa wale ambao mikono yenu ya kulia imewamiliki, basi wakiomba mikataba fakatibuhu, andikianeni nao mikataba. Fakatibuhum, andikianeni nao hiyo mikataba. Ile kataba yukatibu musharaka, andikianeni nao mikataba, lakini kwa sharti in alimtum fihim khaira, mkijua ndani yao kutakuwa na kheri. Kuna wengine bora abaki utumwani kuliko kutoka huru. Ni kama kuku wa kizungu hawa boilers, mabotea, kumweka kwenye banda ukampelekea chakula ndo kheri yake, kuliko ukimtoa nje. Hawezi kuhangaika akatafuta, ataliwa hata na paka, hawezi hata kujitetea, ataibiwa hata na mtu ambaye si mwizi wa kuku. Akiliona tu kuku la kizungu botea liko barazani saa nzima, anafanyaje mtu? Analikamata, anaondoka nalo. Kuku gani wewe atakayekaa barazani saa nzima aondoke? Yupo kuku wa kienyeji wa hivyo? Ukimsogelea tu kisha timua. Hii unamsogelea mpaka unampapasa, we mali ya nani eh? Unambeba ondoke naye botea. Sasa kuna watu ukimpa uhuru halifanyi lolote bovu, bora abaki huko huko na utumwa wake. Kesha zoea amri, kutumwa na nini, hawezi kujitegemea. Na hata sisi binadamu wa kawaida kwenye biashara, kuna watu kesha zoea kuajiriwa, kila mwezi apokee mshahara ende akatumie. Lakini mwambie mzee, hebu acha kazi, nakupa milioni 3 mtaji. Baada ya miezi miwili kamsikilize, kesha zitafuna zote. 500,000 katafunia kuku, 250,000 kanunua chipsi, kazimaliza zote. Kenda katafuta simu kuliko mkono wake, anachezea tu ta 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 ta, basi na kumlia mavocha kuzungumza na watu. Fakatibuhum, wapeni mikataba, in alimtum fihim khaira, mkitambua kuwa kwao kufanya hivyo ndio kheri. Wa atuhum min mali llahi, na wapeni katika mali ya Mwenyezi Mungu, alladhi atakum, ambayo amekupeni. Yani sasa zaka itafaa kuwapa hao, ndo wale wa firriqabi, ili akajikomboe huyu itafaa kumpa nini? Kumpa zaka. Yule ambaye hana mkataba haifai kumpa zaka, kwa sababu yeye hamiliki kitu, anachopewa kitachukuliwa na tajiri wake. Ni sawa sana kusema jamaa mmoja aliweka nadhiri kwamba akifanikiwa atakwenda kuwapa sadaka ng'ombe. Basi baada ya kufanikiwa akafikiri sadaka kinini, akanunua vidani vya dhahabu. Akimkuta ng'ombe anamvalisha kidani cha dhahabu. Hivi ng'ombe anaweza kumiliki kidani cha dhahabu? Ikawa mwenye ng'ombe ndo anakichukua au mjanja yote anakiiba. Sasa mtumwa hata ukimzawadia nini cha thamani atakimiliki bwana wake, hakimiliki yeye, na kwa hivyo hamjawasaidia wale wenye mikataba sawa, kwa sababu mtawalipia ili watoke kwenye utumwa, lakini wale wengine itakuwa huwezi kuwasaidia. La wala tukrihu fatayatikum, tumalize eneo hili. Wala tukrihu fatayatikum, wala msiwalazimishe wasichana wenu. Fatayat, fata ni mvulana, fatatun ni msichana. Maneno ya kibara ya mvulana na msichana, lakini sisi tunasema watoto wenu wa kike au vijakazi wenu wa kike, ndio fatayat, ndio wasichana wale ambao tayari ni wanawake wari kabisa. Inawezekana ni wa kwenu wenyewe au inawezekana ni watumwa wenu, lakini bado ni vijana jari. Na kwa mujibu wa historia inaonekana hapa ilikuwa ni watumwa wa kike, wanawari wa kike, watumwa ambao tayari vifua vishaimarika, viuno vishaimarika, wana mvuto tayari, wana soko mtaani katika jambo la ngono. Basi msiwalazimishe fatayatikum ala albighai, Kufanya umalaya. Ala albighai, kufanya umalaya. Albigha ni umalaya. Kule Bibi Maryam alisema, walimwambia ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki, babako hakuwa mtu mbaya na mamako hakuwa malaya. Baghi. Kwa hivyo bigha ni umalaya. Msiwalazimishe kufanya umalaya. Zamani ilikuwepo tabia, akimiliki watumwa wa kike mtu anawauza wote, si kwamba anawauza watumwa, anawajengea mabanda kama mabanda ya skuli. Anakuja mtu anachagua anayetaka, anakung'uta, kwanza anapewa bei, unataka yupi? Hichi cha miaka 16 hichi ndio ninachokitaka. Huyo ukilala naye siku moja 50,000, weka 50,000 hapa, beba nenda kafanya unachotaka. Wanawalazimisha. Hataki, anaambiwa utafanya, hii ndio kazi iliyokuweka hapa. Usiku unasongwa ugali wanakula watu 10, sufuria moja kwa maharage, watajijua. Wafanye kazi ya kuleta biashara. Msiwalazimishe wasichana wenu, watumwa wenu wanawake, ala albighai, kufanya umalaya. In aradna tahassunan, wakitaka kujingomeza, yani wakitaka kuingia kwenye ndoa. Yeye akasema mimi bosi bwana nataka niolewe. Hamna kuolewa hapa. Wewe ukiolewa mimi napata faida gani? Kaa hapa, watu waje wanatandika, mimi napata faida. Na kuna wengine wakifanya kwa watoto wao wenyewe. Ukizaliwa mwanamke mzuri kosa, wanasema wewe hutoolewa mpaka ufike miaka 50. Kwa uzuri huo kila anayekuja anaulizwa unataka siku ngapi? Siku 3, 600,000. Weka 600,000 hapa, piga siku 3. Baada ya siku 3 uondoke. Anakuja mwingine, unataka siku ngapi? Wiki. Weka milioni hapa. Piga wiki moja, ondoka. Baba mimi sitaki, mimi nataka kuolewa. Unataka kuolewa nini wewe, sisi maskini? Kaa hapa utuletee pesa. Anakwenda akishafika miaka 50, kama umri wangu huu na zaidi kidogo, maziwa yashaanguka. Kama ndare, mashavu yako chini. Foile chipsi jicho moja lishapinda. Nasema sasa akitokea mwanamume yoyote tutakuozesha. Zaga zaga, mtafute ami mwenye kutakataka, chukua zigo lako hilo. Lishakuwa scraper, vitu vyote viko kwenye sijida. Subhana rabbiyal ala, hakuna samia Allahu hata moja. Bala, msiyafanye hayo. Wakitaka kuolewa waolewe. Litabtagu ardha alhayati dunia, ili mtafute pato la maisha ya dunia. Mnafanya hivyo kwa kutafuta pato la maisha ya dunia. Waman yukrihunna, na yoyote anayewalazimisha wanawake kufanya hayo, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu baada ya kuwalazimisha wanawake hao atakuwa mwingi wa msamaha kwao na huruma, lakini si kwenu nyie mliowalazimisha. Wale waliolazimishwa wakatishiwa maisha yao kupotea, Mungu yuko tayari kuwasamehe na kuwahurumia, lakini sio nyinyi mliowalazimisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.